Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wametangamana kwa mara ya kwanza hadharani baada ya miezi mitatu, wakati ambapo misukosuko ya kisiasa imeendelea kuwatenganisha. Wawili hao walihudhuria kikao cha maombi ya kitaifa kilichoandaliwa na bunge, Rais Kenyatta akiwataka viongozi kutilia maanani umuhimu wa kuwa waaminifu kwa mkondo wanaochagua. Naye Ruto alionekana kukejeli hali ya sasa ya kisiasa akisema kwamba kuna umuhimu viongozi kushirikiana katika maamuzi ya kitaifa. Sam Gituku alihudhuria hafla hiyo.
Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Awamu ya 18 ya maombi ya kitaifa yanayoandaliwa na bunge ilikuwa ya kwanza kwa muda wa miaka miwili sasa kutokana na janga la korona. Mihimili yote ya serikali ikiwakilishwa na viongozi wao, japo idadi ya watu waliohudhuriwa ikiwa sasa imepungua maradufu.
Security that comes from knowing you care for them and their parents and their guardians. Give us communities that embrace children.
We know, Lord, that your plans are not to destroy us, but indeed to give us hope and a future.
Maombi ya leo yanajiri majuma mawili tangu uamuzi wa mahakama kuu dhidi ya mchakato wa BBI ambapo mabadiliko ya katiba yaliharamishwa. Naibu Rais William Ruto ambaye amepinga mchakato huo tangu mwanzo, akiwakumbusha viongozi hapa matukio ya ukumbi wa Bomas mwaka uliopita kuliko zinduliwa ripoti ya pili ya BBI.
One was a bishop who asked us to try the Jerusalema dance instead of the other two that we had. But as things stand today, the Tanga Tanga tours are not there, and the reggae has also stopped. I think we need to listen to what that bishop was telling us. We need to do something together.
Ruto ambaye anapania kuwania urais akimkejeli mwenyeji wake Spika Justin Muturi ambaye juma lililopita alitawazwa msemaji wa eneo la Mlima Kenya.
Our speaker got an appointment with the elders, and I think it serves him right. After being a speaker for so long, maybe it's time to be a spokesperson.
I pray for you.
Na baada ya kusikiliza semi za matumaini, rais akawataka viongozi kuwajibika.
Let us live that way, and we can indeed change Kenya. Because Kenya cannot be changed by any one single person. But us working together, we can, and I believe we shall make a difference.
Integrity is doing what you said you will do, when you said you'll do it, and how you said you'll do it. It is keeping your word, your promise, even when it hurts you to do so. It is choosing, when faced with choices, the hard right rather than the easy wrong.
Maombi, masomo takatifu na hotuba za unyenyekevu zikawa kibwagizo katika hafla ya maombi, na viongozi wanapoondoka, tumaini kwa wengi ni kwamba yaliyohubiriwa yataigwa kikamilifu. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.